Sababu we are the biggest population here. First of all, Waziri, I want to appreciate you for Jukwaa la Usalama. Hii kitu inasaidia sana and we want to appreciate you. First of all, mimi nilikujua ile wakati uligonga meza ukilia ukisema, "Mr. Speaker, if Senator Lelegwe is not here, we are not going to proceed with business as usual." Na nikasema 2037 ukisimama president, I will deputize you. I'm offering myself. Kwa sasa hivi, Bwana Waziri, mimi naendelea na kazi yangu ya urais. Nikishamaliza hii kazi ya urais, pia ningependa kukuambia, na huu ni ujumbe ufikishe kwa rais, kuna hizi wizara kama wizara ya maji na wizara ya mazingira zikaunganishwe au kaunde wizara nyingine inaitwa wizara ya Government Efficiency Service Delivery. Na hata naweza nifanya waziri kwa sababu nafanya kazi kwa haraka sana. Umeandika notebook imejaa, waziri, hautasoma zile vitu zote, itakuwa ngumu sana kudeliver hizi vitu. Tutakuwa kama wale watu wa HELB, tunaongea hivi, tunaongea hivi na tunachanganya maneno. Kwa hivyo, bwana waziri, ningependa kuaddress issues zenye zina tu affect huku. Issue number one is, as a youth we have an issue with unemployment, and the most reliable employer of us youth is unemployment. Unemployment employs us daily and pays us with stolen phones, breaking into supermarkets, breaking into shops. So bwana waziri pale, na tukiwa that problem, kuna hii kitu deputy president anafanya inaitwa empowerment. Ni kitu mzuri, ni idea mzuri tu kama ile ya new funding model, lakini execution ni mbaya. Kwa hivyo sisi tungeomba akuje aongee na sisi, na muda mwingi huwa naongea na MP wangu Wamumbi. He's a very good guy and he will go to heaven. Unajua huyu jamaa ukimtext hata saa 4 usiku, he will reply your text. So he's a good guy. Na watu ya Mathira mwangalie vizuri. Mimi kama chairman ya KBB huku kumi bila break tutaongea. Kwa hivyo wananchi pia muangalie vizuri. Bwana Waziri, kuna issue ya drug and substance abuse. There are so many bars more than churches in Karatina University, around Karatina University. Na niliona mzee fulani akishukuru Bwana Wamumbi, lakini hata kama baa haiwezi fungwa saa 8 na hospitali inafunguliwa saa 8 na dakika 5. Sasa waziri, hapo mtuangalie yale maneno, tunataka yale maneno yachunguzwe ili sisi kama vijana pia mjali mambo yetu. Baa zikifunguliwa, tuseme kila mtu anafungua baa akuwe na leseni na ajue ni masaa gani anafaa kufungua baa na ni masaa gani anafaa kufunga, kwa sababu vijana wetu wengi sana wameingia kwenye mihadarati. I also heard you, Bwana CS, when you asked the question of what is the cause of this suicide. And I don't think they gave you the correct answer, because for the 4 years I've been here in Nyeri, I know the causes of suicide. Number one ni drug and substance abuse. Pombe, bangi na zile zingine mingi sana. Issue nyingine, mimi ni mwanafunzi. And you know, I interact with these people, I know them. Wanaume wanapigwa sana. Bwana Waziri, huku wanaume wanapigwa. And like where you come from and where I come from and where Mr. Masengeli comes from. Huku wanapigwa proper. Na hii it is leading to them committing suicide. Kitu ingine ni unemployment. Hawa watu wengi huku ni watu wa nduthi. Kwa hivyo hizi empowerment programs mkicome up na a better way ya kuzi-execute zitasaidia. Empower the boy child the same way you're empowering the girl child. Bwana Waziri, pia mfungue hizi mambo za counseling vile tu wamesema. Counseling unapata tuko na resources na tuko na watu, tuko na Amerix, lakini mmemwacha pale Twitter. Anaweza meet hawa watu, for example hapa Nyeri hii September peke yake, na anaweza shughulikia hiyo maneno.
Mliongelea mambo ya defilement. When you talk of defilement, the problem is people will always think about the girl child. Lakini there are boys who have been defiled hapa tu within by our own female. So Bwana Waziri, yale mambo yanafaa kushughulikiwa. Another thing, Bwana Waziri, kuimarisha usalama. Unajua kuna wakati uliongea mambo ya one leg. Bwana Rais pia akaongelea, na mimi na wewe kama candidates wa 2037. Ningependa tu ukatushughulikie hii jambo la abduction yapunguzwe. Halafu pia polisi akija kuni arrest aje na uniform, kwa sababu polisi hana uniform nitavurugana na yeye na italeta shida. Mwisho kabisa, Bwana Waziri, ningependa kukutumia ujumbe kwamba sisi kama university students, najua naharakishwa hapa, lakini sisi kama university students we have a problem. And the problem we have is, unlike what you're doing and what I saw the CS Treasury doing, CS Ogamba just needs to pull up his socks. The CS for Education. We have commissions such as, and these commissions ndo hatutaki. Hizi commissions zinaitwa NCIC, sijui Q, Commission of University Education. Like, they come, they do their audit, lakini what you recommend is not what they implement. The same way, what was recommended by the new funding model committee was not what was implemented. And that is why unapata watu tunavurugana na president. Unapata watu tunasema Masengeli must go. Reason ni kuna watu hapa chini wenye hawafanyi hizi vitu vizuri. Bwana Waziri, unapata sisi watu wa university unafunzwa kitu kama communication skills, ni sawa. Unafunzwa communication skills na kuna kitu inaitwa mental health. Mbona wasifunzwe psychology zifanywe kama compulsory units? Mbona wasilete mambo kama mental health zikuwe kama compulsory units? Bwana Waziri, mwisho kabisa, hawa machifu na hawa viongozi wengine walipokuwa wanaongea, walikuwa wanaongelea mambo ya allowance. Na hapa kuna pia mbunge wangu, mara mingi nimekufikia, lakini kwa sababu ya hizi political temperatures umetutoroka sana vijana. Kwa hivyo leo utaona vijana wangu wa Karatina wote. Na Bwana Waziri, pia wakati walikuwa wanaomba allowance, pia sisi lazima utuone. Alafu pia tunakuomba sana sana picha na hawa viongozi wenzangu na hawa viongozi wa wizara ya... Asante.
Our chief guest, the Minister for Interior, Kipchumba Murkomen, IG, DIG, allow me to ride over the protocol established earlier on. And my name is Mulwa Armstrong. I'm the Secretary General, Dedan Kimathi University of Technology. I've been given very limited time. I'll try as much as possible. I'll be fast as a cock on top of a hen, but I'll make sure that I'll deliver a full ejaculation. Thank you. Yes. I'd like to touch, yes, just three key issues: issues of drugs, the mental health, and then the security matters. One, just around we have the issues of the drugs, and the commonly abused one is the bhang. It is actually being used by our students so much, but I believe our officers are working on it together with the universities, and the issue is still being addressed. We have the issues of the security, and that is when you look at the location of our university, we are surrounded by forests. One of them is around Kabiruini, which is not fenced. So we believe if it is fenced, those criminals who hide there will be kept out of the places, because we have students living in the areas of Nyarifo, and we still have our embassy, and we still have Kahawa, where we Have issues of thieves who are using motorbikes. I've seen boda boda guys here. So we have those issues, guys that are using motorbikes and they are terrorizing our students as they get to the areas. On the same